Bwana da. Ubaya ubwela huo. Ubaya ubwela. Wale ambao hawajui maana ya ubaya ubwela ndio hiyo. Watu wanaendelea kufanya ubaya ubwela. Nawaambia tu kwamba twende. Mimi nilishasema mpaka kufikia mwisho wa ligi hii tutafika tumechoka vibaya mno. Sio wananchi, watu wa mpira. Sababu mpira gani ule pale refari anachezesha? Kweli? Mpira kama ule pale. Unadiriki kuufanya vibaya mpira kweli? Mbele ya mamilioni ya Watanzania tunafuatilia mpira, unatufanyia vitendo kama vile pale kweli? Refari anaingia na maamuzi yake mkononi. Refari anaingia na mambo yake. Kweli? Imepigwa kona, imepigwa V. Mtu kamwaga maji, mtu kaokoa mpira. Watu wanakimbia na refari alikuwa anakimbia na kwenda mbele, anasimama na geuka nyuma huko. Ateba na mwenzake wanajibishana maneno. Refari unarudi unachomoa umeme. Refari alitakiwa kwenda kuwasikiliza wale wachezaji wawili. Kuna nini? Mara nyingi wanashauriwa marefari na ipo kikanuni. Refari anapoona kuna mgongano wa wachezaji anatakiwa kuwaweka pamoja na kuwasuluhisha, kuondoa hizo tofauti na mchezo uendelee. Lakini refari anakwenda kutoa umeme wa moja kwa moja. Yamekuwa yako maneno mengi. Yupo mtu anasema kwamba yule mchezaji alitukana, lakini ukiangalia kwenye ile skrini kabisa tuliokuwa tunaangalia ndani ya lile tukio linafanyika pale, refari hata kwenye ile screen ile TV unaiona ile, refari humuoni katika zile engo, yuko mbali kidogo. Yale matusi ameyasikia saa ngapi? Haya, bado kapteni wa Namungo anasema kwamba baada ya kumfuata refari na kumuuliza kwa nini umemwadhibu kadi nyekundu mchezaji wangu, anamwambia nimemshuhudia akimpiga ngumi Ateba. Wewe umeona Ateba kapigwa ngumi pale? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umemwona Ateba kapigwa ngumi pale? Refa anadiriki kusema amemuona mtu anampiga ngumi Ateba. Kuna mtu alipigwa ngumi pale? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. TFF na bodi ya ligi, kama mliweza kumfungia Arajiga akafungiwa kuchezesha mechi Arajiga, kama waliweza kumfungia Arajiga na Arajiga akakaa kifungoni takriban msimu mzima. Arajiga alivyorudi kwenye kifungo, alikuja Arajiga mwenye heshima na adabu ya sheria 17 za mpira. Alibadilika Arajiga mpaka hivi leo. Arajiga amekuwa bora bora zaidi kuliko marefari wote. Amekuwa msaada mpaka anatusaidia, anawasaidia CAF. Amekuwa refari mzuri. Kwa hiyo marefari kama hawa waondoweni kabisa, hawafai. Ulishawahi kwenda kwa kinyozi? Unakwenda saluni kutoa nywele, alafu kinyozi mkuu hayupo, unamkuta mwanafunzi anajifunzia kwako. Ushawahi kumkuta? Yaani mechi ya Simba na Namungo unamleta mwanafunzi ambaye bwana anakuja kujifunza kunyoa, ameenda kuwanyoa Namungo. Na niwaambie tu, twende Watanzania wapo wanaangalia mpira, ni mchezo wa wazi. Tupo kwa ajili ya kukuangalieni. Umesajili vizuri, twende mpaka mwisho, una quality players, twende. Ila mimi binafsi hii kauli nimeianza jana na ninasema mpaka leo. Simba ni mfano wa viazi. Sasa tumeona Simba ni mfano wa viazi, bila tuta hawastawi. Simba ni kama viazi, bila tuta hawastawi. Kwanza unapokuwa umempa kadi nyekundu ambayo si halali, umemtoa kwenye mchezo. Sina mashaka na penalti aliyosababisha Nyoni, sina mashaka nayo. Lakini haya yote yanasababishwa na nini? Unawapunguza, unawatoa kwenye mchezo, unawatoa, unawavunja morali wachezaji. Kwa hiyo hata ukiweka tuta, hata ukifanya nini, bado tayari umeshawatoa kwenye ile morali ya mchezo, umeshawakata steam tayari. Yeah. Kwa kwangu mimi refari anaendelea kuingia kwenye kitabu. Mpaka sasa hivi Simba wamepata penati 14 kama sikusahau. Ina maana takriban michezo 14 wameshinda kwa penati. Penati nyingi sio za halali.
Kwa mfano nataka nikwambie penati ya tatu. Ile penati mchezaji wa Namungo yuko mbele ya mpira, tena anajiandaa kwenda kuupiga waokoe aurudishe, lakini nyuma kuna jeshi linakuja la ardhini. Bila shaka alikuwa Shomari Kapombe. Akaingia kwa mbele wakati huyu anajiandaa kupiga mpira, yeye akaingilia mbele. Unaelewa maana ya kutenda kosa kwa kudhamiria na kutenda kosa bila kudhamiria? Hiyo mahakamani ipo. Kafanya kosa bila kudhamiria, hilo nalileta kwenye mpira. Yaani Kapombe anamuona mtu kabisa anajiandaa kuupiga ule mpira, naye anaingilia kati ili apigwe yeye. Yule bwana alikuwa anapiga mpira, kwa sababu mpira ulioko juu afu uko peke yako, unajiona uko peke yako, unaweza kupiga tiktaka au unaweza ukaupiga kwa namna yote unavyotaka wewe, kwa sababu ule ulikuwa ni eneo la kutaka kuokoa urudishe ndani. Kama angetaka kupiga kichwa, sangeupiga kichwa katoka kuwa kona. Hakutaka kuwa hivyo, alikuwa anaokoa ule mpira, alafu Kapombe akaingilia kwa mbele. Wakati anaingilia kwa mbele, yule bwana ule mguu hata haukumgusa. Wakati anajiandaa kupiga ili apige mpira, mchezaji kaingilia kati, ule mguu haukumgusa kabisa, maskini ya Mungu. Ndio maana alifanya hivi. Lakini yule mchezaji alimdanganya refari, akadondoka. Refari akafunika tuta. Nataka nikuulize wewe, Simba na Tabora mchezo uliutazama? Ukimwangalia Elie Mpanzu aliguswa na mchezaji wa Tabora? Wewe uliona aliguswa, lakini ile penalti aliyopewa Simba, Elie Mpanzu hakuguswa na refari alikuwa maeneo yale yale. Yule mchezaji wa Tabora hakumgusa, lakini mchezaji yule alidanganya. Na nikwambie kitu, miongoni mwa wachezaji ambao ni waongo kwenye ligi yetu ya NBC ni wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba ni waongo, ndio wachezaji wanaongoza kuwadanganya marefari, nao marefari wanaingia kwenye mfumo. Yule wa jana Kapombe kamdanganya refari, kaanguka chini, refari kafunika. Elie Mpanzu kamdanganya refari mechi na Tabora, refari kafunika. Maana yake nini? Achezeshe. Andaeni migambo, andaeni wanajeshi, andaeni mabaunsa 8,950,000 wa kuilinda amani ya nchi. Nakwambia, andaeni migambo, andaeni mabaunsa, andaeni jeshi la polisi, andaeni kila kitu. Achezeshe pale, si tupo tunaangalia. Achezeshe kama mechi ya jana vile. Atatoka yule uwanjani, atatoka? Hawezi kutoka salama uwanjani mtu kama yule. Achezeshe tu huku kwa watoto wadogo. Na mimi niwaambie, Namungo poleni sana. Tabora United poleni sana. Dodoma Jiji poleni sana. Pamba Jiji poleni sana. Azam FC poleni sana. Nyinyi wote mlioathirika na hawa watoto, bwana, wa watoto wa ndugu wa mke poleni sana. Ila sisi Dar es Salaam Young Africans, vibabu vya Jangwani, 90 miaka tupo kwa ajili ya kusawazisha makosa yenu. Mwisho wa ligi tutakufuteni machozi. Waacheni wanengeneke, waacheni wahangaike, waacheni watumie nguvu kubwa, waacheni wamwage pesa, lakini mwisho wa msimu watatuona sisi hao pale pale ambapo hawataki. Unajua kwa nini wanatumia nguvu kubwa? Wamechoka na manyanyaso na masimango ya lile paredi linalokuwa linapita pale kwao. Paredi hilo, unaona yote hayo? Wanakwepa paredi. Ndio maana nguvu kubwa inatumika. Hawataki paredi tena likapite pale kwao. Lakini litapita inshallah kwa uwezo wa Mungu. Tuna engineer pale. Engineer Hersi Said yupo, Arafati yupo, Ibrahim Samuel yupo. Umeona bwana? Viongozi wa matawi wapo. Wapo wanaona yote haya. Kwa hiyo nengenekeni tu. Sisi tupo. Si wakubwa wenzao?
Kombe la shirikisho draw inafanyika leo.
Sawa.
Wewe unatamani mtani akutane na nani?
Kwanza ni shirikisho peke yake au na klabu bingwa? Na klabu bingwa. Yoyote atakayekutana naye sawa tu, akutane naye. Kama atakutana na nani sawa. Yoyote atakayekutana naye, mimi naona sawa tu.
Kwa sababu wote si watoto wadogo. Kwa hiyo watoto wadogo wanapokutana ngoma ya kitoto haikeshi. Kwa hiyo tunawaacha watoto wakutane, watakavyopangiwa vyovyote sawa tu.
Msemaji wa Simba amesema yeye hatabaki nje yake.
Kwa hiyo aliyebaki nje ni nani?
Yeye amesema ni Ally Kamwe amebaki nje, alikuwepo
Kwamba yeye alikuwepo kule, aliona? Hajaona. Moja kati ya watu ambao wamefurahi ni yeye Ahmed Ally, sababu alikuwa anaumia, analia kuona kwamba kaka yake Ali Shaban Kamwe amepata nafasi ya kuweza kwenda kutuwakilisha Watanzania na kwenda kushiriki katika draw ya AFCON. Ali amekwenda kwenye draw ya nini? AFCON ni kubwa mno, si ndio? AFCON huwezi kulinganisha na shirikisho ya vitoto vinyinginya hivi hapa.
Ya mabingwa
AFCON huwezi kushirikisha na nini? Na shirikisho. AFCON ni kubwa kuliko shirikisho, ni kubwa kuliko klabu bingwa. Kwa hiyo Ali amekwenda katika swala la kitaifa. Huyu amekwenda kwenye swala la klabu. Ahmed ameenda kwa masuala ya klabu. Unaenda tu. Na taarifa nilizonazo, Ahmed Ally sio mwalikwa. Ahmed Ally
amevamia.
sio mwalikwa. Ahmed Ally mtu pekee aliyealikwa katika ile shughuli. Sawa? Anakwenda nani na nani? Labda nikuulize wewe. Sasa umemwona CEO wa Simba anaitwa Zubeda. Ule mwaliko ni wa Zuu. Zuu ndo kapata mwaliko. CEO wa klabu ya Simba ndo amepata mwaliko. Mara nyingi ile mialiko, ule mwaliko, taarifa nilizonazo mimi, ule mwaliko aliopata CEO wa Simba ni kadi ambayo ina pacha. Unaijua kadi yenye pacha? Unapewa kadi ambayo unaruhusiwa kwenda wawili. Kama ni mwanamume unakwenda na mkeo, kama ni mwanamke unakwenda na mwenzako yeyote utakayemwona wewe anakufaa. Kwa hiyo CEO wa Simba ameona sasa, kwa sababu huku upande wa pili kuna mtu alipata mwaliko wa kwenda kwenye draw ya AFCON. Kwa hiyo na mimi kwa sababu nimepata mwaliko wa kadi mbili hizi, wacha nimpitie na msemaji wangu niondoke naye. Kwa Ahmed Ally sio msemaji ambaye ameitwa na Kafu. Huyu amekwenda kwa tiketi ya yule mwanamama. Hey, amechukua tu nafasi ya yule mwanamama, na yule mwanamama ameona hawezi kwenda na mume wake, ameona ampitie msemaji kwa manufaa ya kulevel scoreboard. Huyu ametaka kusawazisha tu kwamba na yeye msemaji wake ameenda Kafu.
Wamesema mmewekeza kwenye timu, wao wamewekeza kwenye waamuzi.
Hey, imewalipa. Imewalipa. Wamewekeza kwa waamuzi, imewalipa.
Nyinyi
Sisi tuko kwenye ujenzi wa timu yetu, tuko kwenye mapambano ya timu yetu. Sisi tunaonyesha soka safi na kandanda safi uwanjani. Na nimwambie Engineer Hersi Said, endelea kujenga timu, endelea kukaa na wachezaji, kuwapa hamasa, endelea kuwapa morali, waendelee kufanya kazi yao vizuri, wasicheke na wowote, wapambane uwanjani. Yanga ndio timu pekee ambapo ikipoteza mchezo huwezi kusikia malalamiko ya refari. Na kuuliza wewe swali, Yanga na JKT bila bila, malalamiko ya refa yalitokea? Hakukuwa na marefari, hakukuwa na malalamiko. Yanga na Azam kuna malalamiko? Yanga alifungwa kihalali, kadi nyekundu halali, lakini Yanga anacheza na Simba, Dube anakatwa mtu wa mwisho, refari hakutoa kadi nyekundu. Hiyo tunafunika kombe, mwanaharamu apite. Yanga na Tabora, Yanga anafungwa, hakuna malalamiko.
watasema na zile penalti zao mbili za Kibu.
Wao nakupa njia ambazo ni za refari amechezesha mchezo ambapo Yanga amepoteza, Yanga amesale, hakuna malalamiko yoyote. Sio ndugu zetu, sio. Kwa hiyo wamewekeza kwa marefari na imewalipa, waendelee kuwekeza hivyo hivyo, lakini kote wawekeze, wasije wakawekeza refari kwenye mchezo wa tarehe 8.
Wataivunja amani ya nchi, amani iliyoletwa na Mheshimiwa Rais, ambao mpaka sasa hivi tunayo amani ya mama, tunayo na tunatamba nayo.
Mnataka mwamuzi atoke nje ya nchi.
Sio atoke nje ya nchi. Katika hii ligi yetu, kama kuna mwamuzi ambaye hajawahi kutupiwa lawama kwenye michezo hii anayochezeshwa hapa, ana uafadhali wa asilimia hata 80, mtumieni achezeshe.
Sawa, kumalizia kabisa, wanasema Jean Charles Ahoua sasa aanze kutoka darasa la upigaji wa penalti kwa Aziz.
Sio kweli. Sio kweli. Sisi Yanga ndo tunatakiwa tuwafundishe, na ili wafikishie salamu. Klabu kubwa ina mipango ya utaratibu uliokuwa mzuri. Ukiachana na Manchester United, Madrid, Chelsea, Arsenal, Man U, bwana, timu zote za Ulaya kubwa zile, timu inayofuata kwa utaratibu uliokuwa mzuri na umenyoka ni Yanga, Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini nasema hivyo? Timu zote kubwa duniani mpiga penati ni huyu. Linapotokea tukio la penati, atapewa Frank Lampard, atapewa Steven Gerrard, atapewa Lionel Messi, atapewa Ronaldo. Haijalishi umekosa penati ya kwanza, utafunga ya pili. Sasa upande wa pili wa ndugu zetu, ndugu wa mke, hawana utaratibu wa upigaji wa penati. Anapiga hua, anapiga kibonge, magoli ya baba mtumishi. Hey, shida iko wapi? Kwa wao wanatakiwa kujifunza kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee mpiga penati ni mmoja. Hatutaki kumtengenezea Clement Mzize kama bouncer wao kwamba afunge aongeze idadi ya magoli. Hatutaki. Azizi ni Azizi, atahusika kwenye penati, haijalishi amekosa. Clement Mzize utafunga magoli, kapambane na hali yako kwenye mguu wako. Dube mwana mfalme utafunga magoli kwa kutumia mguu wako. Yaani utakwenda kula kwa urefu wa kamba yako Dube. Clement Mzize utakula kwa urefu wa kamba yako. Kia Azizi wewe kamba yako ni fupi tu ya penalti basi. Imeisha hiyo.